Ni kweli leo tulikuwa mahakamani hapa, nilifungua shauri hapa dhidi ya kikundi kinachoitwa Umoja wa Madereva wa Bajaji ambao niliwapa kazi ya kuwa mawakala wangu ama maajenti kwenye biashara yangu ya maegesho pale Gongo la Mboto. Ikumbukwe kwamba kwenye mwezi Desemba mwaka jana kulitokea tafrani kidogo ambayo ilimhusisha waziri aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Sasa hawa vijana kwa kipindi kirefu wamekuwa ni pesa yangu ambayo mimi pale nipo kwa mujibu wa sheria na leseni ya biashara na kadhalika. Sasa tulifanya vikao mbalimbali pale kwa mwenyekiti wa mtaa tukawa tukapata suluhisho, na kama unavyojua mahakama ndio chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya kuweza kutoa haki au kuitambua haki ni ya nani. Kwa hiyo nikafungua kesi hapa namba 187 ya mwaka 2024 nikimdai kikundi chenyewe cha Umoja wa Madereva wa Bajaji pale, nikimdai mdaiwa namba 1 kikundi, namba 2 akawa ni Musa Ramadhani Idabu, namba 3 akawa ni Shabani Juma maarufu tumezoea kumuita Keba, namba 4 akawa ni Amos Steven Ruaha. Sasa katika mwendelezo wa ile kesi vijana katika utetezi wao wakawa wamemzungumzia habari kwamba waziri alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, kuna maelekezo aliwapa na wakawa wameiomba mahakama kwamba wamwite. Kwa hiyo mahakama ikatoa hati ya wito kwa mheshimiwa waziri. Hati ya kwanza ilikuwa ni tarehe 17 mwezi ulioisha. Bahati mbaya wakatoa dharura mahakamani kwamba mheshimiwa na dharura. Kwa hiyo mahakama ikatoa tena wito afike leo tarehe 25, ambapo pia leo wametoa tena dharura. Kwa hiyo mahakama imewasikiliza na wakasema, wakaiambia mahakama kwamba wamefunga ushahidi. Kwa hiyo kwa kuwa wamefunga ushahidi na mimi nishafunga ushahidi, mahakama imepanga hukumu tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo tusubiri tuone mahakama itaamua nini. Kwanza kauli ya kusema kwamba aliwaambiwa asilipe, hiyo mimi sikuisikia. Na nafikiri ndio hiyo ambayo ilitakiwa aje, labda kama ndio kwa anamuitia kuja kueleza, nafikiri labda ingekuwa bora zaidi. Lakini pia tunatakiwa tutofautishe. Kuna swala la ardhi na swala la biashara. Mimi hawa vijana ni mawakala wangu kwa biashara yangu, na hata siku ile nimeonyesha mheshimiwa waziri kwamba hapa nifanye biashara na nina leseni na nilipa kodi serikalini. Na hivi ninavyozungumza na wewe, TRA wameshanirushia message wakinisisitiza niende nikalipe kodi ya msimu huu. Sasa swala la ardhi ili watajua sasa mwenye ardhi alijitokeza yupo na wako kwenye utaratibu wa kuoneshana nyaraka na nini, hilo la kwao. Kwa hiyo swala langu hapa lilikuwa swala la ardhi ambalo ndilo ambalo sorry, swala la kibiashara ndio swala langu ambalo lileta mahakamani hapa, na sijawahi kupata kuambiwa leseni imefutwa na namna gani. Nachojua kwamba na mawakala wangu na hali leo wanaendelea kufanya kazi pale, lakini hawataki kunipa pesa. Sasa wanapozungumza wanasema fulani katukataza, fulani katukataza. Sasa kaona mahakama ndio yenye mamlaka ya kuweza kutambua haki stahiki ni ya nani. Ndio maana tuko mahakamani na ndio maana leo tunasubiri mwezi wa 10 tarehe 11 tusikie mahakama inatuambia nini juu ya shauri iliyokuwa mbele ya mahakama.